Imeshafanyika. Utaona wenzetu Esperance de Tunis, utaona Mamelodi Sundowns, utaona Zamalek, utaona wenzetu huko kina Wydad wameshafunga hayo mambo ya usajili, watu wapo kwenye pre-season wanajiandaa na timu. Na sisi Young Africans tumeshafunga hilo zoezi la usajili, tunaendelea na shughuli nyingine, kwa maana tunasubiri pre-season ije tuanze kujiandaa. Kwa hiyo sisi tunakwenda na programu yetu, tutatambulisha majembe yetu ambayo tunaamini ni wachezaji wa viwango vya juu, sio wachezaji wa kufichwa fichwa hivi, hapana. Ni wachezaji wa viwango vya juu ambavyo ukiwatambulisha dunia inasema kwamba yes, hawa ni top players wamejiunga na klabu kubwa.
Kumbe usajili huu haujaja tu ghafla, tayari mipango ilishafanyika. Sasa hivi kinachofanyika ni utambulisho tu.
Ni utambulisho tu, utambulisho wachezaji kwa mfano ambao wataingia, ratiba yao ya kuwasili ndio tutakwenda nayo. Wataingia lini, tutakuja tunamtambulisha, ataingia hivi tunamtambulisha. Baada ya hapo tumesema tarehe 30 ndio itakuwa siku ya mwisho wachezaji kuripoti kambini. Tarehe 1 wataanza mazoezi baada ya kufanyiwa kidogo check up na nini, tarehe 1 wataanza pre-season yetu. Kwa hiyo sisi ukiangalia ratiba yetu iko fixed na haina siasa ndani yake. Ratiba iliyokamilika, tumezingatia maandalizi mazuri ya timu na tunataka tuipe timu muda wa kutosha kuweza kujiandaa.
Hatujapata muda mzuri wa kumzungumzia Moussa Balla Conte. Hebu leo tupate nafasi hiyo ya kumzungumzia.
Hapana, hapana, hiyo sio kazi yangu. Moussa Balla Conte anatakiwa ajizungumzie mwenyewe kwenye pitch. Hayo mambo ya kuzungumzia wachezaji hayo kunini nimeshayafanya, nimeshamaliza. Sasa hivi tumekuja kwenye stage nyingine. Focus ya taasisi yangu sasa hivi sisi ipo kwenye kufanya vizuri kwenye Champions League. Kwa we need our player waseto na wawe tayari kwenda kiushindani. Kwa hiyo hatupo hapa kumpromote mchezaji, kumpa hype na kila kitu. Tumegundua haina faida yoyote zaidi ya kuongeza tu pressure kwa mchezaji. Kwa hiyo tutafocus, tutambulisha mchezaji wetu, atakwenda kwenye pitch, alafu yeye atajitambulisha kwa wanachama na mashabiki yeye ni nani uwanjani.
Uwanjani.
Jana umemtambulisha Offen Chikola na moja ya kitu ambacho umekiandika ni kwamba umetoka kuangalia clip zake ukaona muda wa saa 8 umemchelewesha sana.
Kwa hiyo kwenda subira. Yes. Yes. Yeah.
Tumzungumzie kwanza, kwa nini Chikola?
Yes. Chikola nafikiri ukitafuta wachezaji wa Kitanzania watano waliofanya vizuri msimu uliopita, Offen Chikola jina lake limo. Lakini ukija kutafuta mawinga kwenye ligi, haijalishi Mtanzania au ni mchezaji wa kigeni, watano waliofanya vizuri mawinga wanaotumia mguu wa kushoto, Offen Chikola jina lake litakuwepo. Amekuwa na season bora sana, lakini hii ni season ambayo ukihoji watu wengi wamemshuhudia Chikola kwenye mechi kubwa, hawajamuona Chikola kwenye season ikiwa inaendelea. Maana yake ni kwamba zile mechi za mapema ambazo watu walikuwa hawaziwekei maanani kuzifuatilia ndo zimemchelewesha pengine kufika Yanga mapema, kwa sababu watu walikuwa hawaoni quality. Lakini jamaa ana quality kubwa sana, na quality yake nafikiri kwenye ligi yetu ni yeye, Tepsi Evans na wako kama watatu hivi ambao wana hiyo quality ya kucheza kwenye wingi ya kulia, kwa maana upande wa kulia akiwa anatumia mguu wa kushoto, anakimbia, ana cut in kuja ndani, alafu ana kevu mpira. Duniani sasa hivi tunaye Lamine Yamal mwenye hiyo quality, lakini nyuma mchezaji ambaye alikuwa ni mashuhuri mkubwa alikuwa ni Arjen Robben. Yaani wewe beki unajua tu kwamba Offen Chikola atoka hapa atakimbia mpaka pale, alafu atacut in, atakevu ule mpira. Wakati gani atacut in, wakati gani atakevu, ndio swali ambalo mabeki wengi na makipa wengi waga wapati majibu. Even Djigui Diarra, top goalkeeper, kipa bora kabisa wa miaka yote hapa Tanzania, alikosa majibu ya swali la mguu wa kushoto la Offen Chikola. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, na falsafa ya uongozi wa Yanga chini ya rais wetu Engineer Hersi Said ni kuwapa nafasi wachezaji wa Kitanzania wanaofanya vizuri watimize ndoto zao kucheza Yanga. Yaani Yanga pasiwe pagumu. Ukipambana, ukionyesha, unakuja Yanga Afrika, maisha yako yanabadilika. Kwa sababu ukija Yanga unapata makocha wazuri ambao watakutrain, utapata wachezaji wazuri ambao utatrain nao, lakini pia utapata training facility nzuri za kufanya wewe udevelop kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo tunaamini Offen Chikola atakuwa faida kwa Yanga na kwa taifa kwa ujumla siku zijazo inshallah.
Kuna vyuma 7 ambavyo ulisema vitakuwa Jangwani kwa msimu huu, na mpaka hivi sasa tayari viwili vimeshatambulishwa ukiacha Mudathir.
Na leo tena,
Leo cha tatu.
leo tunafanya utambulisho mwingine leo, yes.
Cha ndani.
Nikitoka hapa usiwe na haraka.
Tulie.
Nikitoka hapa naenda ofisini, nikifika ofisini pale na kwenda kuangalia taratibu zote. Baada ya hapo tunaachia chuma. Kwa hiyo leo nafikiri huenda jua haitazama. Huenda jua haitazama, tukawa tumeshaachia utambulisho mwingine. Uzuri je, ukishakuwa na wachezaji wazuri, yani huhofii asubuhi, mchana, usiku, wewe unaachia tu.
Si una top player. Sio unajua zuri, huwezi kuwa na wasiwasi. Maana nawaambia Yanga haichukui bangi. Yanga inachukua wachezaji. Ukichukua bangi maana yake unaangalia maafisa usalama wako wapi, nini, unapita huku, mara umeingia huku, unajificha ficha. Yanga inachukua players wazuri. Kwa hiyo muda wowote, iwe ni jua, iwe ni kiza, sisi tunaangusha vyuma tu.
Tutarajie pia utambulisho wa jina wako Eli.
Eli ni nani kwanza?
Si umemsema wewe kwamba ni wewe?
Mimi sijasema kwamba Eli anatambulishwa na simjui huyo Eli. Mimi nimesema mimi nimepata ushauri kwa rafiki zangu kutoka Kinshasa. Jina langu la Ali nilibadilishe, msimu ujao nitumie Eli. Umeelewa? Nitumie Eli.
Ali Kamwe.
Maana yake wameniambia kuna nyota, kuna baraka na kuna fedha kutumia jina la Eli. Kwa hiyo akaniambia mwakani uitwe Ali Kamwe. Kwa hiyo sasa nasubiri taratibu. Juzi Jumatatu nilienda kuongea na baadhi ya wanasheria, nimepangiwa tarehe, nitawaambia ndugu zangu waandishi wa habari ambao tutakwenda na nyie mahakamani, niende nikasaini cheti pale, shashirikisha wazazi wangu, nao wanataka hela.
Lini wabadilika?
Kwa hiyo nimwambia mwakani nitaitwa Ali Kamwe.
Kamwe.
Si watanii.
Uko serious?
Nitabadilisha jina, nitaitwa Ali Kamwe.
Semaji, moja ya mchezaji ambao alitajwa sana na mashabiki wengi wa Yanga waliamini kwamba atatua kwenu ni Jonathan Sowah, ambaye pia alikuwa akizungumza vizuri na Engineer Hersi Said, lakini taarifa hapo jana zimetoka upande wa pili wamemaliza kazi naye.
Ila
Tuzungumzie hilo, hamna mpango tena na Jonathan Sowah?
Kwanza mimi sihusiki na mambo ya usajili ya Yanga, sipangi mipango na mtu yoyote, hiyo ni kazi ya makocha na viongozi. Wao ndio wanajua nani anakuja nani haji. Kwa mimi napewa tu taarifa nenda kamtambulishe huyo. Sijapewa taarifa yoyote kuhusu Jonathan Sowah, hiyo la kwanza. Lakini la pili, Sowah mwenyewe ameshasema kwamba ni mtoto wa rais wa Yanga. Alimtambua Engineer Hersi Said kama baba yake mzazi. Baba yake mzazi.
Mzazi.
Kwa hiyo nafikiri mimi sasa kama baba mdogo wa Sowah, kama baba mdogo wa Sowah, kijana wetu akipata timu kama Simba tutafurahi.
Na familia mnabariki
Tutakuwa tumelea mtoto, tumebariki, tumelea mtoto amekuwa amekwenda kujitegemea. Ndio amekwenda. Kwa hiyo story mkaiandike vizuri kwamba baba mdogo wa Jonathan Sowah Ali Kamwe, kwa niaba ya baba yake mzazi ambaye ni Engineer Hersi, tumebariki kijana wetu, kama anakwenda Simba aende.
baba mdogo
Na sisi kama wazazi tutakuwa tunamfuatilia kijana wetu maendeleo yake. Muhimu tu kwamba uhakikisha anapata milo mitatu, analala kwa wakati, kwa sababu tumemlea wenyewe tunamjua. Tumemjua tunamjua. Wamlipe hela yake mapema, bonus zake ziingie mapema. Unajua mtoto wetu Sowah ni tofauti kidogo na Kitale. Sowah hasus, Sowah anapiga vichwa. Kama mtu ana plani ya kumchukua Sowah mtoto wetu, alafu ukamtia kwenye timu, alafu ukachelewesha bonus yake, mtakula vichwa viongozi wote. Tunamjua mtoto wetu, tumemlea, tunamjua vizuri. Kwa hiyo tunamtakia la heri kama anakwenda huko, mimi sijui, ila sisi kama wazazi wa Jonathan Sowah na mimi kama baba yake mdogo Jonathan Sowah, kama hiyo dili ikifanyika, tutampongeza mtoto wetu na ikibidi tutamfanyia kidogo na kahitma kakumpongeza bwana.
mnabariki.